Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi uko kwenu huko ujinini huko hakuna kitu kinachoitwa mahusiano hivi? Yaani kimaanisha mwanamke kuwa na mwanaume na mwanaume kuwa na mwanamke, kama kwetu sisi duniani tuna mambo kama hayo hapo.
Yapo.
Kwa hiyo mnapendana kabisa.
Sana. Huwa tunapendana, ila tofauti yetu sisi na nyinyi, sisi huwa tukipenda tunapenda kweli, na tunapendaga watu special. Hatupendagi kabisa mahusiano yetu yaingiliwe na watu.
Kumbe ndio maana ukaamua kunichagua mimi hapo mimi. Yaani mimi special, unaona mimi haki ya Mungu vile. Tokea nilipoenda zangu South, mwana nimerudi zangu nimeenda zangu jela, nimekaa miaka 6. Sina hata mwanamke hata siku hii moja. Ndio maana wewe kumbe umenipenda mimi hapa yani.
Kwani unanipenda?
Sasa kwa nini sikupende rafiki yangu? Mimi napataje kukupenda mtoto mzuri kama wewe hapa? Mtoto piskali, ujue hapo umesimama ujue. Ujue nikwambie kitu ujue Samia. Wewe hapo kwenye video ya mtu yoyote yule. Wewe unatisha, unajua unatisha. Wewe piskali ujue hapo, yaani mtu yoyote akikuona mtu kama wewe hawezi kukosa kunini wewe. Wewe mimi nakupenda kinoma.
Fanya kazi, acha kuwaza mapenzi. Mambo hayo.
Sawa. Yaani hapo kama sio kazi ya kuua basi ya kumteka mtu.
Mbona wasiwasi sana?
Lazima niwe na wasiwasi, kazi unazonipa ngumu kwangu.
Mimi leo wala sijajia hayo.
Sikibiriti. Samia. Sibange.
Ndiyo, chukua vuta.
Ah, acha masiara. Kwa hiyo nichukue?
Wewe chukua vuta. Wala hata usijali.
Mbona kama ndani pigwa na kitu kizito?
Wala mimi leo nimeamua tu kukutunuku. Yaani wewe kuwa na amani kabisa, vuta. Vuta.
Oa Samia, hii bangi yenyewe umenipa wewe mwenyewe. Isiyo kwamba ndio njia ya kutaka kunidhulumu hela yangu. Yaani ukisubutu kutaka kunidhulumu hela yangu, huku kwetu sasa kuna nabii anaitwa Kiboko ya Wachawi na Majini. Ukinidhulumu tunaenda kwake, alafu nitajua jinsi gani ya kukupata.
Ndio. Kumbe unaijua eh?
Sio kosa mkonye bure kisa bangi.
Asalamu alaikum jamia. Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wote wa MGTV. Na imani mko poa, mko fresh kabisa. Kwa majina naitwa Rajim Ali bin Materu almaarufu Dr. Rajim. Ni mwigizaji wa tasnia ya sanaa ya Tanzania. Nimefanya kazi na MGTV, kazi ambayo inafahamika kama Ahadi ya Jini. Na kule kwenye Ahadi ya Jini nimecheza kama Mutesa au Chapombe almaarufu. My friend. Yeah. Kazi zina changamoto. Hakuna kazi yote isiyokuwa na changamoto, lakini katika Ahadi ya Jini ambayo tulikuwa tunafanya, tumekutana na changamoto nyingi kiukweli. Kama ilivyo kawaida, location nyingi zina changamoto, na moja ya changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo kwenye Ahadi ya Jini ni pamoja na swala zima la wasanii. Wasanii wanakuwa ni changamoto sana, na hichi nafikiri ni kilio kwa watu wengi sana ambao wanafanya project. Yeah, kuna wakati wasanii hawapatikani kwa wakati. Muda mwingine pia kuna wakati inatokea location tu vifaa vinakuwa changamoto, yani mambo ya hapa na pale tu yani. Lakini issue kubwa sana imekuwa ni wasanii. Ni kweli yani issue inakuja kwamba msanii, kuna wakati msanii akishakuwa labda amemuonekana au labda amefikia stage fulani kidogo inakuwa ni changamoto, lakini ndio hivyo, kuna wengine pia wanakuwa na mambo yao pia amewabana, kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi, na ndio maana watazamaji wengi mmekuwa mkilalamika sana kuhusiana na swala la kucheleweshwa kwa kurushwa kwa series yetu ile. Kiukweli hatupendi kuchelewesha, hatupendi ichelewe, tunapenda kila siku mwe mnapata vitu, lakini ni kutokana tu na changamoto ambazo tunakutana nazo zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Yeah. Changamoto pia kwenye swala la kufanya kazi zipo. Sini ambayo kwangu ilikuwa ina changamoto sana ni sini ambayo tumekubaliana na ndugu yangu Sayumwe twende tukamteke yule jamaa ambaye aliingiwa na jini bana midevu yule, tukamvisha kiroba pale. Pale alikotufumua yani akatupiga kama soti ya umeme yani. Ile sini kwangu ilikuwa ni ngumu yani, kwa sababu ni sini ambayo inahitaji kuwa unaweza kuhang kuna huku kujirusha na nini na vitu kama hivyo. Ni sini ambayo unadondoka chini na mambo mengine kama hayo. Lakini changamoto nyingine, sini nyingine ambayo ilikuwa ikinipa changamoto, nafikiri ni hiyo hapo sana sana, lakini nyingine nilizokuwa napiga, alhamdulillah tulikuwa tunaenda vizuri. Mimi bana, kitu ambacho watu wasichokijua, mimi sinywi pombe. Sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo hata character ambayo unaona napita nayo huku, napita nayo tu kutokana na swala zima la sanaa lilivyo, lakini kiukweli mimi situmii kilevi kabisa. Alafu mimi napenda kufanya ibada she. Tunashukuru vile ambavyo watazamaji wanapokea, vile ambavyo watazamaji wanapokea, na kwetu pia inakuwa ni motisha kwa sisi kuendelea kufanya kitu bora zaidi. Na tunawashukuru pia watazamaji. Unajua kutoa bando lako kuingia mtandaoni na kutazama sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusupport, mnaisupport MGTV ni jambo kubwa sana kwetu sisi wasanii pamoja na maproducers wetu. Ya, kwa sababu changamoto ni njia mojawapo ya kufanya ujifunze zaidi. Kwa hiyo changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye Ahadi ya Jini zimekuwa kama funzo kwetu, na yale ambayo watazamaji wetu mnayatolea comment sio kwamba hatuyaoni, tunayaona sana na kiukweli tunayafanyia kazi taratibu taratibu, na niwahakikishie tu kunako uwezo wa Mungu basi yatakuwa yanaisha. Hakuna kitu ambacho hakina changamoto, lakini endeleeni kutusupport, endeleeni kutoa comment zenu pale, sisi tujue kitu gani ambacho hakipo sawa ili tuweze kurekebisha pale. Lakini pale ambapo pako pazuri pia napo pia mtuambie kwamba hapa tumefanya vizuri. Mimi niwaambie watazamaji wote wa MGTV na wale wapenzi wote wa Ahadi ya Jini, najua Ahadi ya Jini mmeipenda sana, ila tumeona maoni ya watazamaji wengi, wengi wakilalamikia swala la achilia mbali muda ambalo nishalizungumzia, lakini namna ambavyo Ahadi ya Jini imefikia tamati kwa season 1. Mimi ni waahidi Ahadi ya Jini hapa ilikoishia episode ya 19 ile nafikiri, ile ni season 1, ila tunawa promise season 2 iko njiani inakuja. Kwa hiyo tumeona watu wengi wakilalamika hatuelewi imeishaje imeishaje, ile haijaisha, ila season 1 imeishia pale.
Utamu zaidi unakuja kwenye season 2. Kwa hiyo endeleeni kutazama, endeleeni kufuatilia MGTV. Ahadi ya Jini ikianza season 2 basi mtaambiwa, na tunaamini mambo yatakuwa ni ball ball. Taendelea kupita na Bwana Mutesa. My friend. Endelea kutazama MGTV ndugu yangu. Ila ngoja ngombe kitu kimoja usichokijua. Mimi bwana situmii kilevi. Yaani hizo nataka ujue. Alafu kitu kingine niwaambie. My friend, mimi nawapenda kinoma noma yani. Nyinyi wanangu sana, nyinyi ni watu wa MG. Endelea kuitazama MGTV kwa burudani zaidi. Just ciao man.